Katiba yetu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano inatambua wabunge wa majimbo na wabunge viti maalum. Inafanyaje? Inawatambua wote, kwa sababu mbunge wa jimbo na mbunge wa viti maalum ametajwa mle katika katiba ya serikali ya nchi yetu kwamba ni mbunge, na nyewe wenyewe mmeona ni mbunge. Kuwa viti maalum hujapungukiwa chochote, lakini ni nafasi iliyotolewa ili kuongeza wanawake ndani ya bunge letu. Juzi katika baraza langu nilisema UWT hatuna ushabiki wa kusema kuwe na ukomo wa viti maalum wa bunge au ukomo wa viti maalum madiwani. Hatuna ushabiki huo. Kwa nini? Kwa sababu moja kubwa, wabunge wa majimbo hawana ukomo. Kwa nini sisi wanawake tujidhalilishe kwa kusema tuwe na ukomo? Ukomo wa mbunge yeyote ni wapiga kura wake. Uongo kweli? Sijawahi kusema miaka miwili unapata unaenda kutafuta jimbo. Kama nilivyosikia leo kuna kilipu inazagazaga inasema hivyo. Wabaraza wako hapa, katibu wangu alikuwepo, mbaraza alikuwepo. Nilichosema ni kwamba mimi nilikuwa mbunge, wabunge nilioanza nao wengi hawapo. Kwa hiyo wamejitafutia ukomo wao wenyewe kupitia wapiga kura, kwa sababu hawakuwafanyia mambo waliotarajia. Usipowaridhisha hao akina mama kama wapiga kura wako, utakuwa umejitafutia mwenyewe ukomo. Kwa hiyo UWT hatujasema kipindi viwili ukomo haipo. Lakini ninachosema, wanaoona wanaweza waende majimboni. Kule tunaongeza wanawake wa bunge na wakati huo huo tunaongeza idadi ya viti maalum. Kwa hiyo wanawake wanakuwa wengi zaidi bungeni. Mmenielewa kina mama? Kwa hiyo niendelee kusema wanawake mjipange, muingie ubunge viti maalum, muingie kwenye majimbo, tuendelee kuwa na wanawake wengi kwenye ubunge. Hali kadhalika tuwe na madiwani viti maalum, lakini tuwe na wabunge wa kata, tuendelee kuwa na madiwani wengi katika halmashauri zetu. CCM oyee!
Nipende kuongea machache. Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mengi, wote tunajua. Kwa mkutano huu na mingine ambayo mingi imefanyika, nikaombe tukawe mabalozi wa kusema mazuri aliyoyafanya Mheshimiwa Rais. Hapo vipi? Wanawake tukawe mabalozi. Lile jungu analolichochea Mheshimiwa Rais pale juu, kila mwanamke mahali alipo akamate upao na achochea lile jungu. Karibuni mmeona na mmesikia ametuondoshea ada, yani amefuta ada za form 5 na form 6. Kwa hiyo sasa elimu yetu kuanzia chekechea mpaka form 6 bure. Hapo vipi? Nani anaweza hayo? Ni mama. Nikiendelea kwamba sisi wafanyabiashara tulikuwa na mzigo mkubwa wa kodi. Mama akasema haya nini kufukua makaburi, kafuta zile kodi zote za miaka minne. Amesema tulipe kuanzia mwaka mmoja nyuma, miaka minne kurudi nyuma, yote amefuta. Nani anaweza hayo? Kwa mfanyabiashara yoyote, nikiongea hili linaeleweka, mizigo tuliyokuwa nayo wafanyabiashara. Kiukweli mama ni mama, hakuna kama mama. Njombe oye! Tumeangalia vituo vya afya, mashule, mmeona watoto wetu wanapendeza hapa. Sasa Njombe tunataka nini? Ruzuku za mbolea ameongeza Mheshimiwa Kissa, amesema hapa, wana Njombe. Nyewa kamwene. Mweli weshendilonga. Nyevati bitake tilongake. Ndeti yaju mama yula kati inalyo. Halo? Wakina mama tere wine. Na kina baba msibaki nyuma. Ni zama za kina mama. Miaka zaidi ya 50 mmeongoza kina baba, sasa ni zamu yetu. Hatuachii hiki kijiti. Nginja nginja. 25 30 tunasema ni Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye!
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, Zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.